Kama uhibbu an atazayyana almar'a li.
Allah.
Salu ala nabi.
Allahumma salli ala
Yeye anasema alikuwa anapenda kujipamba kwa ajili ya mkewe, yani yale mapambo sio kwa ajili ya nje, mke wake anachopenda. Mkewe akimwambia ndevu ziwe hivi kidogo mzee, kama alivyofanya mzee pale, inawezekana maagizo kutoka nyumbani yale.
Tayib, tayib, tayib.
Sio yeye akikwambia usinipangie ndevu zangu wewe, hivi hivyo.
Allahumma
Mkeo akikwambia ndevu zako napendeza ziwe hivi, fanya hivyo.
Allah.
Jipambe kwa ajili yake ili na yeye ajipambe kwa ajili yako. Ibn Abbas anasema uhibbu an atazayyana limraati, alikuwa anapenda kujipamba kwa ajili ya mkewe kama vile mwanamke alivyokuwa akijipamba kwa ajili yake. Kama unataka mkeo ajipambe kwa ajili yako, na wewe jipambe kwa ajili yake. Brother, jinsi haiwezi kuvaliwa wiki haijafuliwa.
Sana.
Tumswalie Mtume.
Sana sana sana.
Yaani wewe unanuka ugoro, unataka mkeo anukie? Jifunze na wewe kuoga kidogo. Naoga mara tatu. Umeona? Alafu mkeo na yeye unamwambia sasa oga. Hawezi wewe unaingia chooni kuoga mkeo akuone afu yeye asioge, haiwezekani. Wewe ukinukia na mkeo anukie. Lakini ukinunua jinsi 20,000 na mkeo mnunulie dera la 20,000. Sio mkeo unamkusanyia malonyalonya, wewe unaenda kununua nguo nzuri. Hakuna maisha hayo. Brother, na wengine tulioko hapa, mnunulie mkeo nguo, usipomnunulia watamnunulia. Na hakuna cha bure, kina gharama. Akinunuliwa atalipa. Analipaje? Wewe mwenyewe katafute majibu huko mbele ya safari.
Aswaliwe Mtume kweli.
Allahumma salli wa sallim alayhi kweli.
Kwa hiyo mnunulie mkeo. Kivaa wewe kanzu ya 70,000, mkeo avae dera la 70,000. Na yeye, yani mkitoka mnashindana. Kama unatamani kula vizuri, kula na mkeo. Sio wewe barabarani unakula kuku, mkeo unampikisha maharage hali ngumu. Hakuna hayo maisha. Mtoto lazima apendeze, ale vizuri kama unavyotamani awe mkeo, kuwa wewe kabla ya yeye kuwa. Yaani vile unavyotamani mkeo awe, kuwa wewe kabla. Unatamani mkeo awajali ndugu zako, wajali ndugu zake kwanza. Unatamani akuhurumie ukiwa unaumwa, mhurumie kwanza akiwa yeye anaumwa. Unatamani akusaidie kazi, msaidie kwanza kazi wewe. Chukua maneno ya Ibn Abbas, uhibbu an atazayyana limraati, huwa anapenda kujipamba. Ukiondoa neno kujipamba, kila zuri huwa analifanya kwa ajili ya mkewe. Waashiruhunna bilma'rufi, hakikisha umeishi na mkeo kwa wema. Sehemu ya wema, hakikisha umemfanyia yale anayoyapenda kama wewe unavyoyapenda mazuri. Ukimfanyia mkeo mazuri, na yeye atakufanyia mazuri. Ukishindwa kumfanyia mazuri, kuna watu watamfanyia mazuri na atatoka kwako akawalipe ujira wao. Kuna wengine nyanya moja tu atamuongeza kwa maneno matamu, na kuna watu wanajua kuuza nyanya kama vile wanauza pepo wanavyoisifia nyanya yao. Mwanamke hapo hapo anachanganyikiwa. Brother, ukishindwa hilo, shauri yako. Kuna watu watafanya ya kwao, matokeo yake ndoa yako utaiona chungu.